Let's move on now, and youth from the Mount Kenya region have condemned remarks made by the Chief of Defense Forces and the National Intelligence Service boss, accusing them of attempting to intimidate young people from speaking out on governance issues. Speaking at a civil education forum in Embu Town, the youth led by Ken Mugo vowed to continue advocating for change. Mugo questioned why the government was resorting to military and intelligence interventions instead of addressing their concerns.
The main reason we are here as Mount Kenya leaders, as Embu leaders, because hapa tuko Embu leo, ni ku make sure that civic education is home, because that is the key to changing our leadership. Everything that is happening around, huwezi evade the youths, we can't evade the youths. We are the youths, we are the champions, we need to champion for the leadership that we want. And what we are saying and what we are portraying today is that we are ready for change. We need change. Change is inevitable.
Kenya tumeamua to take responsibility ya hii region yetu. Tumeamua ya kwamba wakati umefika kwetu kama vijana kuchukua responsibility ya kura zetu and the decisions that we make at the ballot, sababu tumekuja kuona mara nyingi sisi kama voting block ya vijana tuna end up kukua compromised, tunakosa kuchagua wale watu ambao watasimamia our interest as a people.
Tumekubaliana ya kwamba uchaguzi unaokuja sisi wote tutachukua kura ya kwanza, na ya pili ni kwamba hakuna mmoja wetu ambao atakubali bribery, voter bribery. Sisi tutachunguza viongozi wetu, tutaangalia character yao, tutaangalia vitu ambavyo atatuletea na tutachagua viongozi ambao watatuletea mambo ambayo tunataka na ambao wanaambatana na ajenda zetu ambazo zimetajwa.
Elsewhere, Kenya Power Company has reported a loss of 6 million shillings this month.